Tangu Jumamosi ama Ijumaa ya wiki iliyopita, jeshi la polisi lilikuwa linaendelea kuimarisha ulinzi katika jiji la Dar es Salaam, lakini pia kwenye mikoa mbalimbali ya majiji na mikoa kuhusiana na kile ambacho kilitangazwa na mwenyekiti wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwamba kutakuwa na maandamano. Sasa hii inaonyesha ni kwa namna gani basi jeshi la polisi lilikuwa limeweza kuimarisha ulinzi. Sasa ikumbukwe chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia kwa mwenyekiti wake ilionyesha ni kwa namna gani wameweza kuhakikisha wao wanaweza kufanya maandamano ya amani na kupelekea kuona ni kwa namna moja ama nyingine maandamano hayo yatakuwa yanafanyika Septemba 23, 2024 siku hii ya leo, ambapo jeshi la polisi lilitoka hadharani na kukemea hayo maandamano kwamba ni marufuku kuweza kufanyika hayo maandamano. Lakini wao Chadema wakaendelea kupigilia msumari wa moto na nguvu kweli kweli kusema kwamba tutafanya. Kwa hiyo hicho polisi wakasema sasa tunahitajika kuweza kuimarisha nguvu na kuweza kuona je, yatafanyika ama hayatafanyika. Kwa hiyo jeshi la polisi likawa limejipanga ipasavyo kwa ajili ya kuweza kuona haya matukio hayafanyiki tena na haliwezi kufanyika, na Chadema hawafanikiwi kwa namna moja ama nyingine kupitia hayo matukio ambayo wao walikuwa wamejipanga kuweza kuyafanya. Hii inaenda mbali zaidi na kuweza kuona inachukua ukubwa kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea huko mitandaoni, na hii leo tumeona utulivu umekuwa ni mkubwa na hakuna watu wakipita pita ovyo ovyo, lakini isipokuwa tumeona kumekuwa na magari machache, watu wachache ambao wamekuwa wakipita katika maeneo mbalimbali na kuelekea katika kazi zao. Sasa taarifa ambayo imetufikia muda si mrefu kuhusiana na nyumbani kwa Mbowe, sasa ripoti za ndani tangu usiku wa kuamkia leo mpaka asubuhi ya leo Septemba 23, 2024, jeshi la polisi limefunga barabara zote zinazoelekea nyumbani kwa Freeman Mbowe. Watumiaji wa barabara hiyo wanasimamishwa na kukaguliwa wakiulizwa kama wanaenda kwenye maandamano. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimetokea hii leo, kila mmoja akionyesha kwamba amekuwa akiulizwa anaelekea wapi na nini ambacho kinaendelea. Sasa hii imekuwa ni kama kitu ambacho kimekuwa kikionyesha ni kwa namna gani ama nyingine mtu kila ambaye anapita katika maeneo hayo na kuonyesha kwamba hii ni kitu ambacho hakihitajiki kuweza kufika kule. Sasa kama ambavyo unatazama hapa, mtazamaji wa Baharia TV, umeona moja kati ya video hiyo ambayo na kuonyesha hapo kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kule, na kila mmoja akionyesha kwamba kuumizwa na namna ambavyo jeshi la polisi limekuwa likiimarisha. Na hivi ndivyo ambavyo lilitangaza kwamba atakiona cha mtema kuni yoyote ambaye atajaribu kuweza kupita sehemu ambayo imekatazwa ama kufanya maandamano ambayo yamekatazwa na kusema kuwa cha moto kitapatikana. Sasa nikusomee baadhi ya comment za wadau mbalimbali hapa wakitoa kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Mtu wa kwanza anasema kwamba Mbowe sio predate, kinyonge sana. Mwingine anasema Mbowe sasa alale home peke yake. Mwingine anasema safi sana Mbowe. Mwingine anasema kwamba hii ndio uliye juu msubiri chini mfuate huko huko. Mwingine anasema ukisikia kabia juu ndio huku sasa. Mwingine anasema hiyo inaitwa dhibiti wahuni. Mwingine anasema kwamba Mbowe sio fara kwenye saga kama hili, alale nyumbani, hawa walishapigwa chenga ya mwili. Mwingine anasema akacheka akasema sasa hapo kati ya Mbowe na polisi wamefanya maandamano ni nani? Maana Mbowe amelala ila polisi ndio wanahaa. Kwa hiyo maoni yamekuwa ni hayo, kila mmoja akionyesha ni kwa namna gani ameweza kuona haya maandamano ambayo yamekuwa yakiendelea. Ikumbuke kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni moja kati ya vyama ambavyo vimekuwa vikionyesha ama vikijitumua kuipinga serikali ipasavyo, na hata haya maandamano ambayo wameyapanga ni moja kati ya maandamano ambayo wao wanahitaji kuweza kuona vijana wao ambao walikuwa wamepotea, lakini pia haki inatendeka kwa yule ambaye alikuwa amemuua Ali Mohamed Kibao baada ya kuuawa na watu wasiojulikana kwa kushushwa kupitia kwenye basi la kampuni ya Tashrif na baadaye kukutwa ameuawa kwa kumwagiwa tindikali na kipigo kizito kule katika maeneo ya Ununio. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya habari ambayo ilikuwa ni kubwa kwa kweli, kila mmoja akionyesha ni kuto lizika na kuumia kupitia moyoni mwake. Lakini pia Chadema kupitia makao makuu waliweza kutoa maoni na kuiomba serikali kuhusika kwa namna moja ama nyingine, licha ya kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aliweza pia kuzungumzia kuhusiana na hicho na kusema kwamba amechukizwa, hajafurahishwa na kitu ambacho kimefanyika, lakini ameunda tume ya kuweza kudhibiti matukio kama haya na mengineyo. Lakini pia akasema kwamba kila Mtanzania ana haki ya kuishi na kwamba sasa haya matukio yanahitajika kuweza kukoma na siendelee tena. Sasa hiyo pia ikawa imemchukua watu wengi pia kutoa maoni yao. Sasa kauli nyingine ambayo iliweza kutikisa ni pamoja na kauli ya waziri mkuu baada ya kusema kwamba kwa nini haya matukio yamekuwa yakitokea kipindi ambacho kunaelekea uchaguzi, matukio ya watu kutekwatekwa, kuna nini ambacho kinaendelea? Sema kwamba kuna wakati rais aliamua ya kuunda tume kwa ajili ya kuweza kudhibiti matukio kama haya, lakini baadaye yakaonekana kwamba matukio kama haya yameweza kudhibitiwa na baadaye haya husiki tena na yaliachika na akakoma kabisa. Sasa tumeona matukio kama haya kwa watu kutekwa na kupotea yamezidi kuwa mengi. Moja kati ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia baraza la vijana Bavicha waliweza kutekwa katika mazingira ya kutatanisha akiwa na wenzake wawili. Huyu ni Deus Soka ambaye pia aliweza kutekwa katika mazingira ya kutatanisha. Lakini mtu mwingine ni pamoja na kijana ambaye alichoma picha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Shadrack Chaula ambaye yeye aliweza kupotea katika mazingira ya kutatanisha baada ya kuweza kuona alitolewa, mahakama iliweza kumfunga miaka 2 ama faini ya shilingi milioni 5,600,000 kwa ajili ya kuweza kujua ni nini ambayo itaendelea. Sasa hicho pia ikawa ni moja kati ya hali ambayo ilipelekea kijana kuweza kutekwa baada ya kuweza wananchi kumchangia fedha na kisha kumtoa, na baada ya wiki kadhaa akaweza kupotea katika mazingira ya kutatanisha. Na moja kati ya video hiyo ipo pia kupitia Baharia TV na kuona ni kwa namna moja ama nyingine pia ikawa tulikuletea sisi kama Baharia TV. Lakini story nyingine ni pamoja na Kombo Twa Mbwana ambaye pia na yeye aliweza kupotea katika mazingira ya kutatanisha takriban siku 29, jeshi la polisi likawa linasema linamshikilia huyo Kombo Twa Mbwana. Kwa hiyo hizo zilikuwa ni moja kati ya taarifa ambazo wao Chadema waliona ni vyema wakaweza kufanya maandamano. Mimi naitwa Ezekiel Mteru kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.